Mmeniweka kuwa hakimu au mwamuzi katika mashauri yenu? Akawaambia umati, angalieni, jihadharini na choyo zote, kwa maana uzima wa mtu hautegemei mali yake hata ikipita kiasi. Kisha akawasimulia mfano: shamba la mtu tajiri lilizaa sana. Akawaza moyoni akasema, nitafanyeje kwa kuwa sina pa kuweka mavuno yangu? Akasema, nitafanya hivi: nitabomoa ghala zangu na kujenga nyingine zilizo kubwa zaidi. Humo nitaweka nafaka yangu yote na mali yangu. Kisha nitajiambia, ee roho yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Basi ustarehe, ule, unywe, uchangamke. Lakini Mungu akamwambia, mjinga wewe, usiku huu wa leo roho yako itaitwa, na vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Hivi ndivyo itakavyokuwa kwa mwenye kujipatia hazina nyingi na asiye jitajirisha kwa Mungu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.